Nimuulize mtu mmoja, tulipokuwa tunaomba naye alikuwa wapi? Hebu naomba uchukue maiki umpe mama Eugenia pale. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawajaelewa ninapofundisha somo kwamba kuna mtu anaweza akafungwa mahali. Unaanza kujihisi kwamba uko huru, si ndio? Haleluya. Mama Oge, nakuuliza maswali kama mawili tu, kimbia haraka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafundisha somo hili ili kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu Mama Eugenia.
Amina.
Wakati tunakuombea ulikuwa wapi?
Pangoni.
Ulikuwa pangoni.
Ndio.
Na ulikuwa unajitambua kama uko pangoni?
Ndio.
Ndio.
Mm.
Na aliyekuwa amekufunga ulikuwa unamuona?
Sasa alikuwa anakuja.
Alikuwa anakuja.
Ndio.
Ndio.
Eh.
Unaona? Lakini nyumbani kulikuwa na mtu aliyekuwa nyumbani kwa mume wako alikuwa ni nani?
Alikuwepo ambaye alikuwa amemweka yeye ambaye alikuwa amemchukua.
Unachukuliwa kitu kingine kimewekwa pale nyumbani. Unaendelea kutibisha, unafikiri unatibu mke wako, kumbe unapambana na kitu kingine. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ulitokaje kwenye pango hilo?
Kuma alitoka baada ya maombi kuniombea, nisikia maana kwa naishi mle nimefunga miguu na mikono na shingoni kamba.
Ndio. Ndio.
Eh.
Na unajitambua kabisa.
Yaani najitambua ila tu jinsi ya kutoka na kusema naye hawezi.
Huwezi kutoka.
Maana alikuwa anakuja ananisimamia, anakupa chakula kwa siku 5 anakupa.
Ndio.
Maana alikuwa amekata kopo fulani hivi la njano la lita 3 yale.
Unaona analitambua na hilo kopo, si ndio?
Eh. Ila tu ule ufahamu tu, yaani ufahamu upo, ila jinsi ya kumsemesha maana anakuwa tayari ameshakufunga kauli.
Ndio.
Eh.
Amina, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafundisha habari ya watu, kuna makundi manne wanaotakiwa kuhubiriwa habari njema tu, wanyenyekevu habari njema. Lakini kuna watu wanatakiwa kutibiwa mioyo yao imeinamishwa. Sawa? Yaani kama moyo umeinamishwa, utakuwa unaweza kupita kila fursa, unaweza kuziona, huwezi kuziona kwa sababu wameinamisha nafsi yako. Unatembea kama mtu ambaye yani kama mtu mnyonge fulani hivi. Sawa? Unajihisi kama mtu mnyonge hivi, na mara nyingi shetani anakuhubiria kwambia wewe ni maskini, huna kitu chochote, huna lolote, huna kitu chochote, na ni kama haufai kabisa. Halafu unajikuta umejikatia tamaa kwa sababu nafsi imeinamishwa. Lakini anazungumzia kuwatangazia uhuru waliotekwa tu na mapepo na mashetani, tunakemea natoka. Lakini kuna watu wako in deep, nafsi zimefungwa kule na wanajitambua. Unahisi kwamba kuna watu wangapi kama mama huyu ambao wako kule wamefichwa na watu? Kama kanisa litanyamaza kuomba, unahisi ndugu zako wangapi ambao wamekamatwa na mnaishi nao na mnakaa nao na mnatembea nao na wengine mnahangaika kuwauguza, kufanyaje, kumbe wamechukuliwa siku nyingi mkabadilishiwa maisha yenu. Shetani anaweza kuwabadilishia. Bwana asifiwe sana. Sasa anazungumza ni kwa namna gani nafundisha magonjwa ya moyo. Haya ni matatizo yanaweza kupata jamii yoyote pale inapokuwa iko mbali na Mungu. Unapokuwa uko mbali na Mungu, wakati wowote unaweza kukaa kifungoni. Wakati wowote unaweza kufungwa na una namna ya kutoka. Huwezi kutoka kifungoni. Ni mpaka apatikane mtu anayeweza kusimama mahakamani na kesi ukashinda. Shetani akimfunga mtu anakuwa na madai, anakudai. Na ndio maana kwa sababu tulikuwa tunadaiwa, ilibidi Yesu amwage damu yake iwe fidia kwa ajili ya hiyo dhambi. Dhambi haisamehewi bure, dhambi inalipiwa. Dhambi inalipiwa gharama. Hiyo dhambi unayoifanya inalipiwa gharama, gharama kubwa ya damu ya mtu. Kwa hiyo hutakiwi kufanya dhambi, hutakiwi kuishi katika dhambi, kwa sababu dhambi ina gharama kubwa.
Inabidi inadai uhai wa mtu ili wewe utoke hapo kwenye kifungo hicho. Tungesamehewa bure tu sasa. Yesu alikuwa anatosha kuja kutoa msamaha. Sasa alikuwa ni Mungu. Alikuwa anatosha kuja kutoa msamaha tu kwamba amezaliwa na Mariamu, anahubiri, halafu anasema nimewasamehe bure kwa sababu ni watu wangu, ninyi ni watoto wangu. Yesu ni Mungu. Lakini kwa sababu kuna deni ambalo mwanadamu anadaiwa na hawezi kutoka kifungoni, inabidi ilipwe fidia. Na ndio maana Biblia inasema kwamba damu ya Yesu ikawa nafsi ya Yesu akaimwaga iwe fidia kwa ajili ya nafsi yako, nafsi yangu. Tuko hapa leo, tumekaa hapa ni kwa sababu kuna nafsi ya mtu ilikwenda msalabani, kuna nafsi ya mtu ilimwaga damu, ililipa gharama ya dhambi. Dhambi ni mbaya, sio ya kuchekelea. Dhambi ni mbaya, sio ya kufurahia sana. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana.